Naam, hii mali ambayo tunaona kwamba Lexy anazidi kuringia kila siku, mali ambayo Lexy amekuwa akizidi kuona kana kwamba inamfanya akuwe na kiburi, hajui kwamba mali hiyo pia inaweza kumilikiwa na huyu ambaye ni Becky. Na siku moja tunaona kwamba will ambayo ilikuwa imeandikwa mpya nzuri zaidi itakuja kuweza kutokea, ambayo italeta matumaini kwenye kipindi cha Becky, maana Becky ni tajiri na si maskini vile wengi hudhania. Kama tu umevyokuwa ukitazama kipindi cha Becky, tumeona kwamba Lexy baada ya kupata mali ile amekuwa akijiringa sana. Amekuwa msichana ambaye ni mwenye kusumbua, anatumia nguvu hizo vibaya. Anatumia nguvu hizo hata kuweza kumfukuza Lexy kwa mradhi, anatumia mbinu hizo hata kuweza kumfukuza Amelia mama yake mzazi pamoja na Becky. Lakini je, wajua kwamba Lexy atakuja kujipata pahali ambapo hakuamini? Maana soon Becky atakuja kupata uhakika wa mambo, kumbe pia yeye ako na share kubwa kwenye familia hiyo. Maana mzee marehemu James Jabulani alikuwa ameweza kuhakikisha pia analinda familia ya kina Becky hata kama mamake mzazi hakuwa recognize au katika limelight. Zidi kufuatilia makala haya, maana niko hapa kuzidi kuambia uondo na kila kitu ambacho unafaa kufahamu kuhusu kipindi cha Becky na uondo wote ndani yake. Moja kwa moja zidi kusubscribe ndiposa uzidi kupata uondo zaidi.